Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Kwa namna unavyokwenda pamoja na malaika. Leo uongozi wako umemleta mkuu wa wilaya hapa, umemleta Waziri Mwakyembe, na jambo hili la nyumba hii ambayo imechukua miaka limetatuliwa na serikali ya Magufuli. Tunakupongeza sana mwenyekiti, tunakupongeza sana. Leo umefanya mpaka mkuu wetu wa wilaya ambaye ndiye mkuu wa serikali amekuja na akasema sasa baada ya serikali kutoa eneo hili kurudisha kwetu, sasa litaanza kujengwa, na ametoa ahadi. Mkuu, tunakushukuru sana baba. Naomba niseme kwamba kama alivyozungumza mwenyekiti wa Maria, kama alivyozungumza mkuu wa wilaya na katibu na wote waliozungumza, mkoa wa Arusha mwaka 2015 umenuka. Etomua taa enkopa wa Arusha tena katoka. Amu oro mkoa lotomitioko o rais kura Magufuli nele mkoa wa Arusha. Kwa hiyo nikigil aitobir ntokitin nemetii apa kata. Niking'ua enchama enapa ne Nyerere. Kwa hiyo wakati ule tulikosea kama mwenyekiti alivyosema hapo. Tumekwenda na upepo nikikuwa adiding'ari nikwe itaruo metaa eureki wonuya nako. Lakini pamoja na hiyo rais wetu, pamoja na hiyo hatukumpa kura ya kutosha wakati ule. Lakini pamoja na hiyo amekuja akatupa zawadi kubwa ambayo mikoa michache ndio imepata. Yale maji bilioni 500 milioni ndio amekuja akasema tupate maji. Lakini akasema atatengeneza lami kutoka hapa kuzunguka mpaka Ngaramtoni. Kebai na bai nani na huyo kele bai. Ametupa heshima kubwa, na tusibabaishe maneno. Tumueleze mwakilishi wake, tumueleze hadharani hapa kwamba mkoa wa Arusha kama mlivyozungumza leo, ende jolai bwana, kura kwa hakika safari hii tulipe deni kumpa Magufuli kura za kutosha kabisa na kumaliza hiyo. Wala tusidanganye, tuipe CCM kura. Kanjote ni kijoni kaka hiyo, watu kusema yeye atakuja kutupiga. Tuseme kwa uwazi bila kubabaika, kwa sababu wa Arusha hatujapata kubabaika miaka ya nyuma. Ni kipindi kile alikoeleza mkuu mwenyekiti wetu wa Mari. Lakini sasa tumesema tumerudi, turudishe heshima kwa rais wetu aliyetupenda. Ametupa heshima watu wa Arusha, na sisi tumpe heshima hiyo kwa kishindo, na tusiogope kuzungumza. Osiwake huo ni upepo unaopita na yake neji kitu gani? Turudishe heshima yetu iliyokuwepo miaka yote, tumpe heshima rais wetu apite kwa kishindo kikubwa kuliko wakati mwingine wowote tangu uhuru. Njoja na kama idonya ajo mikijo Magufuli kura baba. Nasi amu kama ina ajo mihori Magufuli kura. Tumueleze mkuu wa wilaya hapa waziwazi kwamba kura hazitabadilika sasa, na hatusemi kwa kubabaisha. Kura zetu tuipe CCM, kuanzia kwa Magufuli, vijana watakaoteuliwa na chama kugombea ubunge, vijana watakaochaguliwa kugombea udiwani, tuipe CCM kura, tuondoe aibu ambayo tumeileta katika mkoa huu wa Arusha. Mbona wengine ajolero ara abakanyo aibayina ataitaiba. Hakuna namna sasa akasa inda mategelwa rais, mategelu CCM, maobokiate kitabu tuate ntela waima. Tumejifunua, tumejaribu, sasa turudi turudishe heshima ya kwetu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, na naomba niseme mwenyekiti, nikupongeze kwa hilo. Lakini kabla sijasema, mewito ngera shule. Mkuu, naomba niseme kwa watu wetu, watoto wetu sasa hawaendi kupita kwenda shule. Tumejenga sekondari hapa za kutosha, Lakini mara nyingi tunawaachia watoto wanarudi nyuma, tena wenye akili sana. Na wewe ni shahidi Mheshimiwa Muro, Hai hawauzi ardhi, Moshi hawauzi. Kwa nini tunauza ardhi na Mungu amekataa? Alafu watu wanakuja kuzurura hapa mjini. Mimi Mario amesema wasisaidie, na kuomba mkuu tusaidie moja. Hili la madalali tusaidie kwa kauli, kwa sababu una uwezo. Tusaidie hata na wenye viti kuandika. Tuandike, tusaidie, tuzungumze. Kuna watu hawapendi. Lakini hiyo biashara ya kuuza ardhi Mungu aliyotupa mkuu, tunakuomba utusaidie babangu. Tusaidie sana. Una uwezo huo. Nimekuomba na Mungu atakusaidia. Hii baraka uliopata ni nyingi, tusaidie na sisi watu wetu watulie kwenye maeneo yao ya ardhi. Sisi tumestaafu, lakini hatujuti kwa sababu tumefanya kazi. Tulifanya kazi hapa na tulifanya mahali popote tulipokwenda. Tunakuombea na wewe ufanye na ustaafu vema kama tulivyostaafu. Tena tukastaafu na barua njema. Tumepewa vizuri. Kwa hiyo tulindie ardhi hii baba. Watoto wasiwe wazururaji, kina mama wasiwe wasikose maisha. Na walaigwana nisimamia hilo. Na malaigwanani wasiloyiwa kene merana kwa babitu handeni. Enda namsiliga ame namsilike. Ajo naomba kukurudia kukushukuru kwa kunipa heshima ya kunikaribisha. Tunawaombea, lakini turudi tulinde ardhi yetu na tuseme bila woga, kwa sababu tutakwenda kwa wazururaji mahali gani? Watu wanauza wanaenda Handeni. Kwani ukienda Handeni ukawa na ardhi yako hapa kuna kosa gani? Mimi nina shamba Songea, nina shamba Serengeti, naenda kulima nakuja kula hapa, kuna shida gani? Nina shamba Malula mkuu, unajua wewe. Sasa kwani nimeuza hapa nikaenda huko? Sasa unaache windi netiangare sidai nikondu yanga da nilo baila la rutu itorokana ane ngukwe. Tunaomba laigwanani utaenda anasilika ama anasilika. Na mkuu tunakuomba utusaidie kabisa kwa amri yako, kwa hawa madalali na kwa wenye vitu wa vijiji, wasikubali mtu aingie. Tuangalie sheria namba 4 namba 5. Mtu haingii bila idhini ya mkutano mkuu. Asante sana baba. Tukija utai ya Kenya, tunakushukuru sana sana mwenyekiti kwa kuitisha mkutano wa kumwombea rais wetu na nchi yetu. Asante sana.
Kwa maana ya Arusha DC. Wazee, nianze kumshukuru mwenyekiti kwa kutukaribisha sisi vijana, maana bila wazee hakuna vijana, na sisi vijana huo tuna kauli moja kwamba wazee wamepitwa na wakati, lakini sio kweli. Nataka niwahakikishieni kwamba sisi vijana ndio tumepitwa na wakati, kwa sababu yale ya zamani hatuyajui. Nyie ya zamani mnajua na yatakayokuja mnayajua. Kwa hiyo wazee, nataka niwahakikishieni kwamba sisi ndio tumepitwa na wakati, lakini sio vijana ambao ndio tuna kauli hiyo, lakini niseme tu kauli haiko sawa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.